Muujiza hapa.
Nini imetokea?
Mama huyu baada ya ukombozi wa ardhi jana, ndio mtume.
Jana.
Mara baada tu ya kufika nyumbani akamwaga ule udongo ndani kwake.
Ndio.
Anasema akaona rundo la makonokono limetokea Ndiyo mtume.
Ndani ya nyumba yake.
Na wakati huo anasema alikuwa
Sema makonokono.
Say snails.
Hebu sema ayaya.
Say ayaya.
Sio wenye magamba.
Not with shells.
Hapana.
Makonokono wasio magamba.
Ndiyo.
Snails with no shells.
Lakini pia anasema alikuwa watoto wake wanne wote, mwaka mzima hakuna mtoto anayemjulia hali mama yake wala kumtafuta.
Aha.
Lakini mara baada tu ya hayo, leo asubuhi watoto wake wawili wamempigia simu.
Wanamtafuta mama.
Ndiyo mtume.
Hallelujah.
Hallelujah.
Arise.
Inuka.
Njoo na mama huyo, njoo hapa. Mama, ulimwaga udongo, ghafla ukakuta konokono ametokea.
Yaani ghafla naamka asubuhi nateremka tu kitandani nakuta lundo wamekumbatiana wanafikia 10. Natoka nje na penyewe, yaani mwisho wa nyumba nakuta lundo wamekumbatiana. Yaani pembe zote 4.
Konokono amejaa.
Ndiyo, na mimi biashara zangu zilishakufa, yaani nipo tu kulala na njaa kwangu kama kawaida.
Na watoto nao biashara zimekufa, watoto ni kama hawapo.
Yaani kila watoto kama hawapo, wakati watoto wangu ni wakubwa na wanafanya kazi.
Walikuwa wakutafuti.
Ndiyo.
Leo asubuhi nini kimetokea?
Leo asubuhi amenipigia simu wawili.
Wanasemaje?
Nikawaelezea mambo yaliyotokea, wakabaki wanashangaa. Akasema basi mama pole.
Walikuwa wakupigii simu.
Walikuwa wanipigii.
Unaweza kuona ni vitu vya kawaida vinavyokutokea, kumbe kuna kitu kisicho cha kawaida kilichofanyika bila wewe kujua.
You can see as the normal thing what is happening to you. But there is something that is abnormal that was done without you knowing.
Leo kila kitu kisicho cha kawaida kilichofanyika bila wewe kujua kinaharibiwa kokote.
Today, everything that is abnormal that was done without you knowing will be destroyed wherever it is.
Ndio maana ya ukombozi wa nini?
That's the meaning of soul deliverance.
Ardhi. Umefurahi mama?
Nimefurahi sana.
Nani amekutendea?
Yesu.
Amen.